Nataka nikwambie hivi, hata kama unasema wanaume wako wachache, yuko wa kwako. Kazi ya kwamba ni wachache au ni wengi sio ya kwako. Hiyo ni kazi ya Mungu. Anajua kwako atatoka wapi. Kwa nataka nikwambie usikate tamaa.
Amen.
Usijichanganye. Usiende kuwa mke wa pili. Ukaenda kufichwa sijui Masaki, sijui ukafichwa sijui ule Mbagala, sijui ukafichwa sijui Manzese, sijui ukafichwa wapi. Huo ni uovu ambao hautakao kukupea, hutakaa upate amani. Hutakaa upate amani. Na usipende hiyo hali ya kusema uwe single mothers, kwa sababu hiyo single mothers na yenyewe ni ukiwa tu. Mimi ndio maana nasema hivi, watakuwa wanapenda kwa single mothers during the day, lakini usiku wanakuwa wanalia. Kwa sababu gani? Ule upweke.
Upweke.
Na unajua huyu mwanaume ambaye unaleta unachukua mume wa mtu, huwezi kumuenjoy.
Huwezi.
Huwezi kumuenjoy. Na ni kwa wakati tu.
Ni kwa wakati.
Ni kwa muda tu. Lakini ukipata wakoko unapata wakoko moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kabisa kwamba inawezekana. Simama, tulia, muamini Mungu, mtegemee Mungu. Utamuona. Atakupa mume mzuri mpaka utashangaa, hivi na wewe alikuwa wapi?